Tulikuwa hapo awali katika uwanja wa Makadara na nimefika kwa minajili ya kuitikia mwito wa ndugu yetu Saleh. Labda huu mchezo wenu haswa, kwanza jina lake waitwaje na huwa mnafanya wapi na je kuna malipo vijana wakija kujiunga?
Kwa majina naitwa Saleh, Coach Saleh Ali Saleh. Mimi mwenyewe nikifanya kazi hapa InShape Gym, niko specialize katika gym, body weight, calisthenics, boxing na kadhalika nyingine. Mimi natrainisha vijana kwa muda mrefu sasa alhamdulillah, na nimeanza kutoka Majengo, tulikuwa na sehemu tukiwatrainisha, tukatoka hapo tukaja Makadara hapa na naleta mara nyingine nawachukua gym, InShape Gym, nikiwa train for free, lakini wakija gym wanalipishwa. Naam, leo alhamdulillah event imeenda vizuri sana. Nataka kushukuru ma sponsors wote ambao wameweza hii event kuwa successful alhamdulillah.
Umetaja habari ya malipo, labda unaweza kuambia watazamaji wapendwa ni pesa ngapi labda?
Naam, gym tuna charge 5,000 kwa mwezi kwa mtu kawaida, na kama ni mwanafunzi ni 4,000. Lakini kama unataka kitengo cha calisthenics peke yake tunafanya per class, na class moja ni 500. Na calisthenics kama tulivyosema ina entail kutumia mwili wako mwenyewe, kujivuta juu, pull ups, push ups, squats, lunges na kadhalika nyingine.
Na umesema mko wapi?
Mimi niko InShape, lakini vijana wangu wanatrainisha kila mahali pingi, yani tuko uwanjani, tuko Makadara, tuko Majengo. Kwangu mwenyewe niko mahali nimeweka pull up na watoto pia mara nyingine nikipata wakati.
Naam, basi watazamaji wapendwa, ni katika tu kuja kuwapa nguvu vijana wetu, hususan makocha wetu hawa ambao wamesimama kutaka kuwapa mazoezi watoto wetu, na kama tunavyosema mara kwa mara ya kwamba mazoezi kwa watoto wetu ni moja katika sababu ya kuwafanya wao, jambo la kwanza wajenge afya zao, jambo la pili wapate kuepukana na grupu mbaya na kwenda sehemu mbaya. Ni kitu ambacho kwamba kinawashughulisha mtu baada ya kumaliza kazi akimbie zoezi, badala ya kukimbilia kwenda kufanya mambo maovu akimbilie zoezi. Mtu amemaliza ametoka shule, badala ya kukimbilia mahali paovu akimbilie kwenye zoezi. Ametoka msikitini, ametoka kwenye ibada, ala kuli hali awe na mahali wakati anapokuwa farigh, awe na mahali pa kukimbilia, na mahali pa kukimbilia wakati mtoto anapokuwa farigh ni kwenye michezo. Si kwenye michezo basi itakuwa ni mahali pabaya. Kwa hivyo tuwapongeza makocha wetu wote wale ambao kwamba kina kocha Omi na wote wale ambao siwezi kutaja majina yao, ni wengi alhamdulillah, wanajitolea. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.